Dhambi ikiingia katika maisha ya mtu, ngoja nizungumzie hicho kidogo. Dhambi ikiingia katika maisha ya mtu, hata kama alikuwa na ujasiri, hana ujasiri. Wewe ukitaka twende vizuri, ukifanya tofauti uwe mkweli. Mimi nasema hivi, ukifanya tofauti niambie. Hata kama umetenda dhambi, wewe njoo niambie, Baba, ninateswa na hili. Yaani nakwambia hivi, utanipa nafasi nzuri ya kuomba kwa ajili yako.
Nimekuja na maua, jamani mwenzenu leo, nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Amina. Amina. Jamani mwe! Hapo hapo. Huo ni mwaka 2018. Kwa hiyo ni mwaka mzuri. Niwaombe watakatifu wa Mungu, tuanze vizuri mwaka huo. Tuanze vizuri, tukae vizuri, tuwe na sura nzuri, tuwe na mipango ya pamoja. Amen. Amen. Na mimi nawashukuru sana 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 watakatifu wote ambao wamekuwa pamoja nami mwaka uliopita. Mungu awabariki na kuwakumbuka na kuwarudishia maradufu. Amen. Unajua leo ni mwanzoni mwa mwaka, nilitamani mambo mengi sana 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 sana, kwa sababu ninasikia furaha kusema kwamba Mungu aliyetuita na kutuweka pamoja anatuwazia mema, na tamaa ya Mungu ni kuona ya kwamba unaheshimu wito wako. Tamaa ya Mungu ni kuona unaheshimu wito wako. Tambua ya kwamba Mungu amekutenga. Mungu amefanya nini? Mungu amekutenga. Na Mungu anataka ufanikiwe. Yaani tambua hivyo, Mungu anataka ufanikiwe. Mambo yote yanayokutaka katika madhabahu, mahali ambapo Mungu amelikaliza jina lake, anataka ufanikiwe. Na kitu kitakachokufanya ufanikiwe ni utii wako. Gharama ya utii. Utii ndiyo gharama pekee itakayomfanya mtu siku moja apumzike. Utii wako. Utumishi wowote ambao Mungu aliyokupa ni wa thamani kuliko vitu vyote vilivyowekwa kwenye mikono yako. Utumishi ambao Mungu amekupa ni wa thamani kuliko vitu vyote ambavyo Mungu ameweka katika mikono yako, kuliko fedha, kuliko mali. Soma tu Biblia utaona kuna watu walikuwa na mali, watu walikuwa na fedha, wakachukua mali zao wakazipeleka kwa Mungu, wakachukua fedha zao wakapeleka kwa Mungu. Mungu alikataa.
Sadaka zile zikapewa majina tofauti tofauti machoni kwa Mungu. Wakati mwingine anasema kama vile mtu achinjaye nguruwe, kama mtu auaye mwanadamu. Yaani Mungu hapendezwi tu kwamba kwa sababu tuna vitu mikononi, kwa hiyo tunamwendea kwa vitu hivyo bila kujali ule utumishi wake. Utumishi wake ni wa thamani kubwa. Tutakapotembea katika utii ndipo tutamuona Bwana. Jitahidini. Wakati mwingine nyinyi mnaona mambo ya kawaida. Nasema hivi, jitahidini. Hakikisheni mnafanya ibada nyumbani. Jitahidi baba na mama, washirikishe watoto wako mambo matakatifu ya Mungu. Washirikishe. Watu wengi wanatambua hukumu ya Mungu, wanatambua, lakini hawana umakini nayo. Kwa ina maana uzao, unaweza kuona uzao unaanza kukaa mbali, hahusiki kabisa. Haonyeshi kwamba kujitenga kwake na Mungu ninayemwabudu, siku moja sitakuwa na huyo mtoto milele. Jua hilo, hautakuwa naye, hautakuwa naye. Na sio kutokuwa naye tu, Mungu atakudai. Hauna maonyo na watoto, hauna mafundisho ya neno la Mungu na watoto, Mungu atakudai. Biblia hiyo imetoa maelezo yote jinsi baba anavyopaswa kusimamia nyumba yake ili kufundisha watu wa nyumba yake neno la uzima. Mungu amesema. Mungu amesema. Mungu amesema. Maisha yako yasiyojali ibada utatoa hesabu. Maisha yako yasiyojali ibada utatoa hesabu, nayo ni uharibifu kwa uzao wako. Maisha yako yasiyopenda ibada nayo ni uharibifu kwa uzao wako. Tabia ya uzao huiga kutoka kwa wazazi. Hakuna uzao usioiga kutoka kwa wazazi. Tabia ya wazazi ndio tabia ya mtoto. Hata kama ataenda nje, siku moja atairudia hiyo tabia. Hata kama atakuwa amekosea, kama tabia ya familia ni njema, na kuhakikishia ya kwamba siku moja hiyo tabia mtoto atairudia, kwa sababu ndio neno la Mungu. Anasema mlee mtoto njia ifaayo, hata iacha kamwe, hata atakapokuwa mzee. Maana yake kadiri familia, kadiri baba anapokuwa na mafanikio na ushindi katika familia yake, katika nyumba yake, familia wanaiga kile kitu. Hata kama watafika mahali kwa ajili ya mazingira ya ujana, watachepuka, wataharibikiwa, wakati mwingine wengine watatoka huku wakiwa na vilema, Lakini nakwambia tabia njema, tabia njema ambayo iko katika mlango wa baba na mama, huwa familia wanaiga. Hata kama wanaenda mbali, utashangaa mmoja kati ya wanafamilia anawakumbusha, simkumbuke baba alivyotulea, simkumbuke jamani, baba alivyokuwa naishi na mama, simkumbuke. Hamwezi kuona hiyo? Ni wapi tunakuelekea? Unashangaa mtoto miongoni mwao anarudisha ndugu zake, anarudisha ndugu zake kwa ile tabia njema. Lakini kama hatutakuwa na tabia njema, tukaishia hapo, tukaendelea na mambo tunaona yanatufaa, na wakati tunawaharibu hawa, Mungu atatudai, Mungu atatuhukumu. Mungu ni mpole sana. Kama hayupo hivi, mambo yote tunaitenda kanisani kama tunawatendea watu. Naona kumbe ni mwenyewe yupo. Niwaombe, jitahidini, jitahidini kulea familia ambazo Mungu amempeni. Jitahidini, hata kama ni wadogo, mfundishe kukaa kwenye ibada ya nyumbani. Hata kama unaona anafanya kwa utundu utundu, Sasa ni saa ya ibada. Unaona? Mnakaa na mke wako, ni mtoto, watoto wengine watundu, wadogo bado wadogo. Wewe uelewe, chukua kiboko, tandika vizuri kabisa, wewe mtandike tu. Wala usije ukafikiri utamuumiza. Kama umeandaa unaona hizo huyu mtu utundu wake nitamtandika vitatu, mtandike matakoni. Wala usimpigipige ovyo ovyo kichwani kama kichwa kisichosikia. No, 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 no. Mwambie sasa lala hapa. Kamata kwa nguvu na mke wako amshikilie. Tandika. Tandika vitatu. Kwa sababu tunakutandika wewe utaki kusikia wakati wa ibada kutulia. Na kwa sababu utaki kutulia tunakutandika. Mtoto ataelewa, nimechapwa leo kwa sababu sikutulia. Kesho arudi. Kesho arudi. Watu wengine wakiambiwa hivi hawaelewi. Wanaona tu kama maisha ambayo unasumbua watoto. Lakini mtoto, Mungu anasema ujinga huo unafungwa kwenye kichwa chake. Sasa ule ujinga unafunguliwa na fimbo. Mlee mtoto. Kumtandika mtoto maana yake unamlea au unamrudi. Biblia inazungumza. Kanisa, mnisikie kanisa. Sawa, wewe umekuwa, wewe ni baba, wewe una uamuzi wako. Hiyo sasa ni madhabahu inasema na wewe. Hii maana yake ni Mungu anasema na wewe. Anakuhitaji. Anakuhitaji. Eneo lingine, kuchukua hatua. Mara nyingi watu wengi hawana hatua juu ya mambo yote yanayoonekana katika familia, yao ya usumbufu, yao ya mateso, yao ya kutokuwa na mafanikio. Nisikilize kwa makini. Hatua ni za msingi sana. Na mara nyingi wewe kama baba, chukua hatua. Unaweza ukamwambia mke, kuna wamama wengine wana tabia kutokusikia, usiangalie wala usikate tamaa. Kuna mama mwingine ukimwambia jambo hawezi kusikia, hawezi kusikia. Usikate tamaa, simamia, hakikisha mafanikio. Kwa sababu Mungu ametuitia baraka. Mungu ametuitia baraka kimwili na kiroho hapa hapa duniani. Tumeambiwa hapa hapa duniani. Unaona, tumeitiwa baraka hapa hapa duniani. Chukua hatua. Kuna watu hawachukui hatua. Kuna watu hawaoni. Kuna mambo yanahuzunisha familia, kuna mambo yanaumiza familia, kuna mambo yanafanya familia isiende mbele. Watu wanaona, wababa wanaona, lakini hakuna hatua. Hakuna hatua. Hakuna hatua. Sielewi ni kwa nini hakuna hatua kabisa. Hakuna hatua. Mtu anaona kabisa, mbona tuende mbele? Mbona tufikie malengo? Mbona tufanye hivi? Kitu gani kinazuia sisi kufanya hivi? Kitu gani kinatuzuia sisi kufika pale? Watu wana vitu hivi vipo katika mazingira ya watu, katika maisha ya watu, lakini hawana hatua. Hawana hatua. Wanaishi tu, wanaamka, wanaishi tu, wanaamka. Wakati mwingine mipishano, wanaishi tu, wanaamka, lakini hakuna hatua. Hakuna hatua. Hatua zinatakiwa. Baba kama kichwa cha nyumba, hatua lazima zinatakiwa. Kila aina ya udhaifu ukabiliwe na baba kwa mashauri na kushirikiana na mkeo. Hatua inatakiwa. Hatua inatakiwa. Kwa nini? Unaona kabisa uende mbele. Uende mbele. Na Biblia, Mungu ameweka neema ya ajabu. Neema ya ajabu ameweka. Ametupa nguvu, nguvu za uwezesho kufanya mambo, kuyafikia mambo yasiyoweza kufikiwa kwa nguvu zetu za kimwili. Lakini kwa neema yake Mungu ametupa ili tufikie. Lakini hakuna hatua. Kwa nini? Mtu anaona kabisa maisha hayo si haki niwe nayo. Lakini mtu hana hatua. Hawana kilio mbele za Mungu. Kwamba leo wanabebana na familia, wanakuja mbele za Mungu, wanakuja hekaluni kumwambia Mungu, Mungu tukumbuke, tukumbuke Mungu, utukumbuke. Wewe unajua, kwa sababu Mungu ametuondolea laana zote, laana ya magonjwa Mungu ameondoa, laana ya umaskini, laana ya mauti na kuzimu Mungu ameondoa.
Lakini watu hawana hatua, hawachukui hatua. Watu wanateseka, watu wanaumizwa, watu wanaumia, watu wanaishi maisha mabaya, hawana mafanikio. Shetani anawapokonya kila itwapo leo. Hawana hatua, hawana hatua, hawana hatua. Maombi ya kanisa peke yake haiwezi kukufikisha kule, haiwezi kukufikisha. Kuombewa na mchungaji peke yake huwezi kufikishwa kule, huwezi kufikishwa, haiwezi kufikishwa, huwezi kufikishwa kabisa. Watu wengi hawana hatua, hawana nguvu kabisa ya kujali maisha hayo, hawachukii mateso ya shetani, hawayachukii watu. Akipata kaneema kadogo, yeye anaona ametosheka na anaridhika kabisa. Kwa nini?